Anakuthibitishia kile alichokuitia kwacho. Lakini kwenye ibada Mungu anaongea lugha za kihatima. Anaongea lugha za kihatima. Kuna vitu huwezi kuvisikia mahali pengine popote isipokuwa ni kwenye ibada. Na nikasema ibada kwenye Agano Jipya inatakiwa ianzie ndani yako, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili ni kujitoa sadaka kwa uaminifu na kwa imani. Kujitoa sadaka kwa uaminifu na kwa imani. Nikakueleza kwenye kujitoa sadaka, unaanza kujitoa wewe mwenyewe, kwa maana ya kuutoa mwili wako kuwa dhabihu, sawasawa na Warumi 12 ule mstari wa kwanza. Lakini nikakuonyesha pia sio tu kujitoa wewe tu, unatakiwa kutoa na mali zako, tena kwa imani. Nikasema unapoomba Mungu akuletee watu sahihi kwenye maisha yako, lazima ujifunze kuwa mtu sahihi kwa watu wengine. Usimwombe Mungu akuletee watu wa kukushika mkono wakati wewe hujawahi kuwa tayari kuwashika mikono watu wengine. Nikasema hata kama una hali ya chini kabisa, lakini niamini nikwambiacho, kuna mtu ambaye ana hali ya chini zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo jifunze kuwa baraka kwa wengine. Jifunze kugusa maisha ya watu wengine kupitia kile kidogo alichokubarikia. Lakini kakueleza pia kuwa kujitoe kwa imani, hasa kwenye madhabahu. Na unisikilize mtu wa Mungu hapa. Madhabahu yoyote ya Mungu ili iwe na nguvu kwenye maisha ya muamini, inategemea huyo mtu ambaye yuko chini ya hiyo madhabahu au anayemtumikia Mungu kwenye hiyo madhabahu anajitoa kwa uaminifu kwa kiwango gani. Unaweza ukawa unaye Roho Mtakatifu kabisa, lakini ukiviolate, ukikiuka utaratibu wa kimadhabahu, hasa kwenye swala la sadaka, uwe na uhakika kabisa Mungu wako ataonekana hana nguvu, ijapokuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kilichokosa nguvu sio Mungu, kilichokosa nguvu ni madhabahu ya huyo Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Na madhabahu yoyote ili iwe na nguvu ni sacrifice, sadaka inayotolewa. Na ndio maana kama wewe ni Mkristo wa kawaida, katika eneo ambalo usifanye mzaha wala mchezo, ni eneo la utoaji sadaka. Usifanye mzaha. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukimuomba Mungu, unatamani Mungu akuinue, Mungu akutumie katika viwango vya utukufu wake, eneo mojawapo ambalo hutakiwi kufanya mzaha, ambalo hilo Mungu mwenyewe hakufanya mzaha, Yesu mwenyewe hakuwahi fanya mzaha, ni eneo la utoaji. Kwa sababu Mungu mwenyewe alitoa kitu cha thamani, na hicho kitu cha thamani ni mwanae wa pekee. Yesu mwenyewe alitoa kitu cha thamani, kasome maandiko. Na hicho kitu cha thamani alijitoa yeye mwenyewe, akamwaga damu yake, lakini aliitoa nafsi yake kuwa sadaka. Akaitoa nafsi yake kuwa sadaka. Na ndio maana akasema, ni upendo gani unaoweza kuzidi upendo huu wa mtu kujitoa mwenyewe kwa ajili ya rafiki zake? Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi na kama wewe ni mwana wa Mungu na umeokoka, eneo mojawapo ambalo Mungu akusaidie na akuongoze siku zote za maisha yako Ni eneo la kujitoa sadaka, kujitoa mwenyewe, lakini kutoa mali zako. Hakikisha unajitoa kwa uaminifu. Yaani Mungu akiona aseme hivi ndivyo ambavyo wanangu wanapaswa kujitoa. Afurahishwe na utoaji wako. Ukisoma maandiko kuanzia Ufunuo, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utaona mifano ya watu wengi ambao walimfurahisha Mungu kwa utoaji wao. Utamuona Nuhu kwenye Agano la Kale, utamuona Ibrahim, watu ambao walipojitoa, walipotoa sadaka Mungu alifurahishwa nao. Utaona ukija kwenye Agano Jipya wako wengi sana sana sana. Utaona wale wanawake Yesu akiwasifia ambao walikuwa wanatoa mali zao, wanatoa muda wao kwa ajili ya huduma ya Yesu Kristo. Kasome maandiko uone, wale wanawake walitoa muda wao, walitoa fedha, walitoa mali zao kwa ajili ya huduma ya Yesu Kristo. Lakini utaona Paulo anawasifia wakina Priscilla, watu waliojitoa fedha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu, walijitoa sadaka. Utaona wengine hadi Biblia imeweka rekodi, watu kama wakina Kornelio alianza kujitoa hata bado hajajaa Roho Mtakatifu, lakini akawa mcha Mungu. Tena Biblia inasema alikuwa akitoa sadaka nyingi. Ikisema nyingi ni nyingi kweli. Yaani sadaka zake zilipimwa mbinguni na zikaonekana nyingi. Na Mungu anasema sijaja hapa kwa ajili ya maombi yako wala ibada unaofanya. Anasema nimekuja hapa kwa ajili kwanza sadaka zako zimefika mbinguni na yale maombi unaomba. Alafu anasema hizo sadaka zako hazijafika tu mbinguni, zimefika mbinguni zikawa ukumbusho, zimeweka alama, zimeweka mark kule mbinguni. Wewe sadaka zako zimefanya nini? Usifanye mchezo kwenye eneo la utoaji sadaka. Pastors, wachungaji, watumishi wa Mungu, wahubiri, Wakristo na watu wote, wanakwaya, wazee wa makanisa na kila mtu aliyeokoka anayetaka kutembea na Mungu vizuri, ili eneo ni la muhimu sana. Nafanya kwa uaminifu. Jambo la tatu nilikwambia jana, kuwa na maisha ya maombi. Maombi hayatakiwi kuwa matukio kwako. Maombi yanatakiwa kuwa a lifestyle. Lifestyle. Na nikakueleza vitu vingi sana. Hatuna vitu kwa sababu hatuombi. Na wale wanaoomba, wanaojitahidi kuomba, Biblia inasema hawana kwa sababu wanaoomba vibaya. Maana yake kuna kuomba vizuri. Na ameeleza namna ya kuomba vibaya. Unaomba ili uvitumie kwa tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hakupi. Waibrania 5 mstari wa 7 hadi wa 9 utamuona huyu Yesu. Waibrania 5. Angalia Waibrania 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Waibrania 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso, kutii kwa mateso, kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Maana yake wasiomtii hajawa sababu ya wokovu wa milele. Yeye siku za mwili wake, huyo yeye ni nani? Yesu Kristo. Siku za mwili wake alimtolea Mungu. Siku hizo za mwili wake, maana yake alipovaa mwili, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi.
Maana yake anataka kusema nini? Maisha yake yote yalibebwa na maombi. Yesu aliomba kabla ya kuja pambazuka, aliomba usiku wa manane pia aliomba. Alikuwa na muda wa kujitenga na kuomba, na yeye ndiye amefanyika kielelezo. Yoyote anayetaka kufuata nyayo za Yesu Kristo akiwa anaishi hapa duniani katika mwili huu, anatakiwa kuwa na maisha ya maombi. So wewe mchungaji, wewe askofu, wewe mwangalizi, matokeo ya kumuona Mungu kwenye huduma yako, maombi yanatakiwa kuwa lifestyle, maisha ya maombi. Wanakwaya, mnataka kumuona Mungu mkiimba nyimbo zinaokoa watu, zinaponya maisha ya watu, zinafungua watu. Maombi yanatakiwa kuwa lifestyle, maisha ya maombi. Wahubiri wa Kristo, wana wa Mungu mliookoka, mnataka kumuona Mungu kwenye familia zenu. Mama umeokoka, mume hajaokoka, unataka umuone Mungu. Mama umeokoka, watoto hawajaokoka, unataka umuone Mungu. Maombi yanatakiwa kuwa lifestyle. Nikakwambia maombi yanaleta ufunuo, na nikakusomea ile Daniel ile sura ya 2 mstari wa 18. Daniel sura ya 2 mstari wa 18. Mstari wa 18. Daniel sura ya 2 mstari wa 18. Anzia mstari wa 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake. Mstari wa 18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Maombi yanaleta ufunuo. Ilikuwa imetangazwa na mfalme kwamba yoyote asiyefunua ile siri ya ndoto, asiyefunua lile jambo ambalo mfalme aliiona, akasema wenye hekima wote watauawa. Wakina Danieli walifuatwa kwenda kuuawa, lakini Biblia inasema Danieli akaomba apewe muda. Muda wa nini? Wa kwenda kuomba. Maombi yanaleta suluhisho mahali ambapo wanadamu wameshindwa kupata suluhisho. Suluhisho ambalo lilikuwa limeshindikana, maombi yalileta suluhisho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu yoyote anayetaka kuishi maisha ya mafanikio lazima aombe, awe na maisha ya maombi. Jambo la nne, kuishi kwa nidhamu. Kuishi kwa nidhamu. Nidhamu. Kuishi kwa nidhamu. Jifunze kuishi kwa nidhamu. Jifunze kuishi kwa nidhamu. Kama kweli umeokoka, eneo mojawapo unalotakiwa kujifunza ni kuishi kwa nidhamu. Nidhamu. Watu wasioishi kwa nidhamu, au watumishi wa Mungu, wachungaji na wengine, na Wakristo wasioishi kwa nidhamu, imewagharimu sana kwenye maisha yao. Ukisoma maandiko utaona mifano mingi. Nidhamu inahusisha hofu ya Mungu. Nidhamu inahusisha kutunza ushuhuda wako wa kimaisha. Nidhamu inahusisha namna ya kutumia muda ambao Mungu amekupa vizuri, kuukomboa muda. Nidhamu inahusisha kuwa na moyo mnyoofu, moyo unaomwelekea Mungu. Zaburi 101 mstari wa 2.
Zaburi 101 mstari wa 2. Jifunze kuishi kwa nidhamu. Zaburi 101 mstari wa 2 unasema, nitakuwa na mwenendo usio na hatia. Utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Nitakuwa na mwenendo usio na hatia. Utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Kiongozi au mtoto wa Mungu anatakiwa kuwa na unyoofu wa moyo. Unyoofu wa moyo ni moyo wenye kumwelekea Mungu, unaojali nini Mungu anataka kuliko nini wewe unataka. Na hiyo inaitwa nidhamu ya kipekee, spiritual discipline. To adhere rules and regulations under the direction of the word of God. Kuheshimu na kuenenda kwa kufuata kanuni na miongozo. Ukiwa kwenye kanisa kama la PHAMT, lina kanuni zake na miongozo yake. Lengo ni kutunza nidhamu ya kiroho ili watu waishi kwa utaratibu, ili wamwabudu Mungu vizuri, ili wamche Mungu wao. Usipokuwa na nidhamu, huwezi kumuona Mungu. Uongozi wako utafeli, hali yako ya kiroho itafeli, kwa sababu hutakuwa mtu mwenye ushuhuda. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza hadi wa 5, Listra na Ikonio. Angalia hapo. Kuna miji inaitwa Listra na Ikonio. Alikuwepo mwanafunzi mmoja ambaye kilichompandisha yeye ni ushuhuda, nidhamu aliyokuwa nayo. Biblia inasema basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Mgiriki. Mstari wa 2, mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Ndugu maana yake waliookoka, walimshuhudia vema. Kitu gani kinafanya wamshuhudie vema? Nidhamu. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtoa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Mgiriki. Kinachompa kibali huyu kijana mbele za Paulo, ushuhuda, discipline, nidhamu aliyokuwa nayo, mpaka wapendwa wakasema, tena wapendwa waliokuwa Listra na Ikonio wakasema, tunaye mtu mwenye nidhamu hapa, kijana, japokuwa baba yake sio Myahudi, lakini tumekiona kitu ndani yake, maisha yake yamejaa testimony, ushuhuda. Nidhamu inakufanya uishi kwa mipaka, sio kujiachia achia tu. Discipline. Ukiona unaambiwa kitu alafu unapuuzia puuzia tu. Mchungaji wako anakuambia Jumatatu tutakutana saa 10. And you can't attend. Huwezi kuhudhuria na unajisikia sawa tu. Huna nidhamu. Huna nidhamu. Na imegharimu watu wengi. Muda hautoshi ningekwambia. Nimekwambia nidhamu inahusisha hofu ya Mungu. Mtu mwenye nidhamu kuna vitu atasema siwezi kufanya hivi nikamkosea Mungu wangu. Utaona kwenye Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 9. Nidhamu inahusisha utaratibu wa kimadhabahu. Utaona watu waliofeli kuwa na nidhamu kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17 inasemaje hapo? Angalia.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17, wa 12 hadi wa 17. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Hawa ni watumishi wa Mungu wa kwenye madhabahu. Wana wa Eli wameaminiwa na baba yao kusimamia madhabahu, lakini Biblia inasema walikuwa ni watu wasiofaa kitu. Sema wasiofaa kitu. Kwa nini? Hawakumjali Bwana. Mstari wa 13. Wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yoyote aliyetoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Mstari wa 14. Naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo alivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Mstari wa 15. Tena kabla ya kuiteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Mstari wa 16. Tena ikawa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo usema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitatoa kwa nguvu. Yaani huyo ni mtumishi wa kuhani, ameenda kukiuka maelekezo ya kimadhabahu, ametumwa na mchungaji. Kachukue. Mtu yote akikuuliza sema mchungaji kanituma. Mtumishi wa Mungu, haya, hizi ni pasenti za kwenda jimboni, hizi ni pasenti za kwenda taifani. Mwambie mimi ndio mchungaji hapa, nimesema sawa, lakini wewe ndio uliyetuambia tutenge hizi. Nipeni kwanza, alafu hayo mengine tutatenga baadaye. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wana wa Eli. Kwa kama unafanya hivyo, hauna tofauti na wana wa Eli. Wakaharibu utaratibu wa madhabahu. Hawakuwa na discipline. Wale watu wanajaribu kuzuia usifanye hivyo, akamwambia amenituma. Sasa angalia kilichotokea. Hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana. Dhambi. Anasema kwa maana hao watu waliidharau sadaka ya Mungu Bwana. Watu wa Mungu, viongozi na wachungaji, unaona hizi sadaka zinazotolewa hapa ni sadaka ya Bwana. Ikitolewa hapa, ikienda kuhesabiwa kule, ni pesa ya Mungu ambayo iko ndani ya taasisi. Utaratibu ule ambao mmekubaliana na mmeuweka, Mungu anauona na anausimamia. Kama mlikuwa muwezi, bora msiweke, kwa sababu mkishaweka Mungu anakuwepo kwenye ule utaratibu. Mkikiuka, atakayewaadhibu sio askofu wenu. Askofu wenu anaweza akasema tu bahati mbaya, lakini Mungu hana bahati mbaya kwenye sadaka zake. Angalia kilichotokea. Kitu gani kilitokea? Mstari unaofuata akasema, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana aliyevaa naivara. Wakati hao wanafanya ujinga, kuna kijana mwingine, yeye alikuwa mwaminifu mbele za Bwana. Sasa ukienda kusoma kule mwishoni utagundua Mungu aliwaua. Ndio maana kuna watu wamekufa kiroho, sio kwa sababu walienda kuzini, ila kwa sababu walicheza na utaratibu wa kimadhabahu. Kama kiongozi, jifunze kuwa na nidhamu binafsi. Usicheze na utaratibu wa kimadhabahu. Hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni kiongozi wa idara, usidanganye kwa pesa inayomhusu Mungu. Jambo la nne, jifunze kuwa na utulivu. Kama unataka kufanikiwa kiroho kwenye maisha ya utumishi na kwenye maisha ya uongozi wa kiroho, jifunze kuwa na utulivu pamoja na usikivu, huku ukitambua neema ya Mungu. Jifunze kuwa na utulivu pamoja na usikivu. Utulivu na usikivu, huku ukitambua neema ya Mungu. Kuitambua maana yake ukijua kwamba pasipo neema ya Mungu nisingekuwa hivi nilivyo. Mtu anayetambua neema ya Mungu hatajihesabia haki, hatajiona bora kuliko wengine. Kuwa na utulivu pamoja na usikivu huku ukiitambua neema ya Mungu. Kwa nini uwe na utulivu pamoja na usikivu? Kiongozi asiyekuwa mtulivu hawezi kupokea maelekezo ambayo Mungu anayaachilia kwenye nafasi yake. Na kiongozi asiyekuwa na utulivu hawezi kuwa na usikivu mzuri wa rohoni. Kiongozi asiyekuwa msikivu atamisi maelekezo, ataishi kwa mazoea, atafundisha, atahubiri, ataomba, atanena neno la Mungu kwa mazoea, kwa sababu hana usikivu. Kwanza kiongozi asiyekuwa na usikivu utamjua tu, mgomvi, anaongea sana hata vitu ambavyo sio vya kweli. Mtu msikivu ni mtulivu, na viongozi wasikivu na watulivu ndio waliofanikiwa sana. Kasome Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, kanisa lile la jangwani, watu wa Mungu waliokuwa jangwani wale wamekaa miaka 40 wanazunguka mahali pamoja, hawajui namna ya kwenda. Lakini kwa sababu ya kiongozi mtulivu na msikivu anaitwa Moses, alipokea maelekezo mapya. Kanda ya kati inahitaji new direction, maelekezo mapya ili iweze kwenda. Na hayo maelekezo mapya yatapatikana kwa viongozi watulivu na wasikivu mbele za Mungu. Jifunze kuwa mtulivu na msikivu. Kila eneo unaloona umekwama, umejitahidi kwa bidii na kwa nguvu nyingi, umeshindwa kuvuka, linahitaji uwe na usikivu, kwa sababu mwenye majibu ya hilo eneo ni Mungu peke yake. Haleluya. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2. Hiki ni kizazi kipya kimezaliwa jangwani, na asilimia ya kizazi kilikuwa kimeshateketea, kimekufa. Wengi waliotoka wazee kule Misri wameshakufa. Mungu anampa ujumbe Moses, anaeleza juu ya kizazi hiki kisije kikasahau sheria ya Bwana, anakikumbusha Torati. Lakini wakati anaelezea kile kilichotokea walipozunguka mlima sana. Angalia ile sura ya 2 mstari wa kwanza. Fungua sura ya 2 mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwa, ndipo tukageuka tukashika. Hapo kuna kitu kimemiss. Fungua Biblia yako. Ndipo tukageuka tukashika. Hapo inabidi mfanye editing nyinyi wa mtandao kwenye hiyo Biblia yenu iliyoko huko. Nani amefungua Biblia yake? Fungua Biblia yako, umeshafungua eh? Ndipo tukageuka tukashika, sio maisha, safari yetu kwenda wapi? Jangwani. Alafu anasema kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Amen. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Bwana akanena akaniambia. Bwana akasema akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu. Angalia, walikuwa mahali pamoja kwa siku nyingi, hawasongi mbele, hawaendelei. Lakini kwa sababu ya usikivu wa huyu kiongozi Musa, Mungu alipoongea alisikia sauti yake ikimwambia, sasa mlivyozunguka hapa yatosha, geukeni. Sasa ukiwa na kiongozi ambaye hasikii, hatajua saa ya kugeuka, hatajua mwongozo anaopewa na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kuwa msikivu. Ingia nikiongea kiongozi anawaza tu mchungaji wake. Wewe uliokoka pia unaweza kuwa umeokoka kwenye familia, mama ni kiongozi pia kwenye familia, baba ni kiongozi mkuu kwenye familia. Lazima awe na usikivu, awe na utulivu. Akikosa utulivu, familia ikikwama, hakuna wa kuwatoa pale. Musa anasema Bwana akaniambia. Maana yake nilimsikia Bwana akisema na mimi, mlivyozunguka hapa yatosha. Ni kama vile Mungu anakuja anakuambia, sasa maisha haya ya hali hii inatosha, nataka nikuonyeshe njia ya kupita ili ufike mahali nilipokukusudia. Sasa hivyo vitu vinahitaji utulivu na usikivu. Na saa nyingine unaweza ukawa mtulivu na usikivu na bado usipokee. Ndio maana unahitaji kutambua neema ya Mungu, kwa sababu neema inaweza kukufanyia jambo ambalo hukustahili. Inamfanya Mungu akutendee jambo usilostahili kabisa kutendewa. Mambo ambayo mengine unasema labda yangemfaa mtu ambaye anaomba amekaa mlimani siku 70 bila kula wala kunywa, Mungu anaweza kumtendea mtu ambaye anakula chakula na hajaenda siku 7 kwa sababu ya neema. Neema inakufanya ufike mahali ukiulizwa umefikaje hapo, na wewe unasema hata mimi sijui, ila ninachojua nimefika hapa. Neema. Neema inakufanya ufike mahali bila kutembea, ufike mahali bila kukimbia, ufike mahali unajikuta uko pale. Neema. Ndio maana mtu mwenye neema huwezi kushindana naye, na watu wenye neema wana vita nyingi. Usigombane na mtu mwenye neema, utaishia kupata shida mwenyewe. Kwa sababu vingine hata unavyo, saa nyingine unakuta ukiwa mtumishi, mtu anayetambua neema, hii lazima nikwambie ukweli, ukitambua neema ya Mungu kwako, kuna vita itainuka pia kwa ajili yako. Kwa sababu kuna vitu utaanza kuwa navyo ambavyo sio nguvu zako, alafu wengine watahisi kwamba huyu mtu huyu, ingekuwa kule Mbeya wangekwambia alina matingo, ana kiburi, ana majivuno. Kwa nini wanakuambia hivyo? Kwa sababu ya neema. Ukijaribu kuambia ni Mungu tu, anasema Mungu yupi? Mbona hata sisi tunaye? Unaye Mungu, mwenzako ameitambua neema, we unatembea na Mungu kwa kiburi na majivuno, hamwezi kuwa sawa. Anayetambua neema amepondeka, amenyenyekea. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana unyenyekevu haukupotezei kitu, bali unakuongezea vitu kwa sababu ya neema. Jambo lingine, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 10, Paulo anazungumza juu ya neema. Anasema neema ya Mungu ndiyo iliyonifanya hivi. Neema itakupa kibali. Neema itakutengeneza kuwa mtumishi mzuri. Ukitaka kufanikiwa kwenye utumishi wako, unahitaji kuitambua neema ambayo Mungu amekupa. Iheshimu hiyo neema. Usijivune kwa lolote. Unataka kuwa Mkristo ambaye unayaona matendo makuu ya Mungu kwa jinsi ya ajabu kwenye maisha yako. Jifunze kuitambua neema ya Mungu. Wagalatia 2 mstari wa 9, neema ilimpa Paulo kibali. Inasema maana mimi ni mdogo, hiyo ni Wakorinto. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9. Nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu. Anaeleza juu ya maisha mabaya aliyoishi.
Lakini anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyoko kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Anasema mimi ambaye sikustahili kuitwa mtume, lakini neema ya Mungu imenifanya hivi nilivyo. Na kwa hiyo neema iliyokuwa kwangu si bure, haikuwa kaa kwangu bure. Maana yake alijifunza kuitambua neema ya Mungu kwenye maisha yake, na ile neema ikamwezesha kufanya kazi kuliko wengine wote. Na anakili anasema sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kuna vitu sio wewe utakayevuka hapo, sio wewe utakayeweza kushinda. Unahitaji kuitambua neema ya Mungu, kwa sababu ukihesabu ukisema mimi naweza shinda kwa kuwa mimi ni muombaji, kwa kuwa mimi ni nini, ukaisahau neema ya Mungu, kuna mahali utakwama. Utakwama. Neema ya Mungu. Wagalatia 2 mstari wa 9. Neema ya Mungu. Kumbuka nimekwambia jifunze kuwa na utulivu pamoja na usikivu huku ukiitambua neema ya Mungu. Hivi vitu ninavyokuambia ni masomo marefu sana, ambao ukikaa tu kwenye shule ya usikivu na utulivu na kuitambua neema, unaweza ukakaa kwenye hiyo shule hata miezi 6. Unajifunza hivyo vitu kila siku. Anasema mstari wa 9, tena Yakobo, Kefa na Yohana waliosifika kuwa ni nguzo, walio na sifa ya kuitwa nguzo, walipoitambua ile neema niliyopewa, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kulia. Sasa ukisoma Biblia yako inasema mkono wa shirika. Sasa anasema mkono wa kulia wa kuonesha ushirikiano. Ule mkono wa shirika maana yake wanasema tuko tayari kushirikiana na wewe kukusaidia mahali utakwama. Anasema ili sisi tuenende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara, waende kwa Wayahudi. Nini kilichowafanya wampe mkono wa shirika? Neema inaweza kuonekana, kwa sababu mwenye neema anapata kibali hata kwa watu wasiowajua, watu wasio wa kabila lake. Neema inampa kibali. Ulikuwa unamsikia Pastor Yespo huyu wa India anasema tulikutana kule na Askofu Kolea, tulikaa tu dakika 10 tunaongea, lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu amewachilia juu ya maisha yao wakajikuta tu, kwa sababu neema inaweza kutambuana. Mtu mwenye neema akikutana na mwenye neema watatambuana tu, hata kama hawajawahi kuishi pamoja. Ndani ya dakika 10 wamebadilishana mawasiliano, na walikuwa wanakunywa chai na hawakupanga kukutana, wameanza kuwasiliana mpaka leo hivi hapa wametumika pamoja. Kitu gani kiliwapa wawe na mkono wa shirika? Neema. Ndio maana jifunze kuitambua neema. Kuna vitu neema huwa inavuta kwenye maisha ya mtoto wa Mungu ambavyo visingevutwa na chochote. Neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Jambo la ngapi? Naenda jambo la ngapi? Jambo la sita, eh? Jambo la sita. Liheshimu neno la Mungu. Liheshimu neno la Mungu kwa kulipa kipaumbele namba 1 kwenye maisha yako. Liheshimu neno la Mungu kwa kulipa kipaumbele namba 1. Kuliheshimu neno maana yake ni kulitii, kufanya kile ambacho neno linasema. Maana ya kuliheshimu neno ni kulitii neno la Mungu, kufanya kile neno la Mungu linasema. Kulipa kipaumbele maana yake lipe muda wa thamani Yaani mule ule muda wa thamani ambao unasema mimi ningeweza kufanya mambo yangu mazuri yakaenda vizuri, huo muda wa thamani ambao na wewe unautaka upe kwa ajili ya neno la Mungu. Ukiupa huo muda wa thamani, neno la Mungu litaleta mapambazuko kwenye utumishi wako, litaleta nuru, litaleta ufahamu, litakuletea hekima, litakuletea uzima wa kiroho, litaumba vitu vipya. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno. Huduma ambayo Mungu amekupa na nafasi aliyokupa inahitaji vitendea kazi, inahitaji miundombinu. Neno la Mungu litakuletea mawazo ya namna ya kuenenda, lakini ndani ya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu litayafunua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Neno la Mungu litakujenga uwe strong, uwe na nguvu kiasi kwamba hata mafuriko yakitokea na upepo mkali ukivuma wa majaribu na mapito, lakini you will remain strong. Utabaki kuwa mwenye nguvu kwa sababu ya neno la Bwana. Neno la Bwana litakufanya usipitwe na wakati. Watu hawatachoka kukusikiliza, kwa sababu neno la Bwana sio tu litakubadilisha, lakini litakugeuza usiwe mtu bali uwe neno. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa neno. You speak the word, you live the word. Unatamka neno, unaishi neno. Neno la Mungu. Kwa ukiliweka pembeni ni sawa na kuyaweka maisha yako pembeni. Yeremia asingejua kwamba ameitwa kuwa nabii, lakini neno la Bwana lilimjia na kusema. Ndio maana neno la Mungu huwezi kutofautisha na sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu hauitofautishi na Mungu. Neno la Mungu huwezi kumtofautisha na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema, Yesu akasema haya maneno ni yasemayo ni roho. Neno la Mungu ni roho. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Haraka haraka. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, maana yake mkilizingatia, mkiliangalia, maana yake mkiliheshimu, mkilifuatilia kwa umakini, kama taa iangazayo mahali penye giza. Biblia yako utasikia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Anasema mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kuna nyota ya asubuhi kuzuka na kuna kitu kinaitwa mapambazuko. Hawa wanaoambiwa sio wapagani. Anawaandikia huyu mzee viongozi wa kanisa, anawaandikia waamini, watu waliookoka. Anasema sisi tunalo lilo neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, neno mkiliangalia maana yake mkizingatia, ukaliheshimu, ukalifuatilia kwa umakini. Anasema tena ukaliangalia kama taa ing'aayo, kwamba nikilikosa hili maana yake nitakuwa gizani. Nahitaji taa ili nitembee, nahitaji taa ili niishi. Anasema mkiliangalia kwa namna hiyo. Hii lugha anayotumia Petro ni ile ile aliwahi kutumia Daudi au mwandishi wa Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Anasema mkiliangalia hilo neno kama taa ing'aayo mahali penye giza, anasema mwafanya vema. Mkilipa neno la Mungu nafasi, pastors wa Kristo, Waumini, watu mliookoka, watu mnaompenda Yesu, mkilipa neno la Mungu nafasi, mkaliheshimu, tena mkasema hii ndiyo taa yetu, neno la Mungu tuliruhusu litumulike. Sisi watu wa kanda ya kati tumeamua kulipa neno la Mungu nafasi. Tuweke mazoea pembeni, tuweke taratibu zetu pembeni ambazo tumezizoelea. Tunataka tulipe neno la Mungu nafasi, lituangaze kama taa, lituonyeshe kama taa, liamulike maisha yetu. Unajua anachosema? Anasema mwafanya vema, alafu msiliangalie siku moja. Msishie hapa mkasema tumemaliza semina ya kanda, tumemaliza semina ya kanda ya kati. Oh, ilikuwa nzuri, tuliomba sana, tulijifunza sana. No, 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 no. Anasema hivi, huko mkaendelea kufanya mpaka, sema mpaka. Useme tu nimesikiliza mara moja. Fuatilia neno la Mungu mpaka. Mpaka maana yake mpaka matokeo yaliyokusudiwa yaonekane. Na matokeo anayoyasema, anasema cha kwanza mpaka kutakapopambazuka. Maana yake kama kwenye huduma yako hakujapambazuka, umekuwa mchungaji, unafanya kazi ya Mungu na Wakristo watano, miaka inaenda, Biblia inasema lipe neno la Mungu nafasi mpaka kutakapopambazuka, mpaka kupambazuke. Kama ni kwenye familia umekuwa ukiomba mambo hayaendi, anasema lipe neno la Mungu nafasi mpaka kwenye familia kupambazuke, mpaka kupambazuke. Alafu sio tu kupambazuke, uanze kuona miujiza, uanze kuona ishara na maajabu. Anasema sio hicho tu, anasema mpaka na ile nyota ya asubuhi, mandarabasha, nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi, ile nyota ya asubuhi izuke, izuke, mandarabashandarab, izuke, izuke moyoni mwako. Maana yake anazungumza nini? Nyota ya asubuhi ni nani? Kristo. Unaye Yesu sawa, lakini anajidhihirisha namna gani kwenye maisha yako? Unaweza ukawa naye moyoni, lakini bado hajazuka, hajazuka. Akizuka, kila ukipita mahali wanasema huyu dada anaye Yesu, huyu mama anaye Yesu. Hata kama hujasema Bwana asifiwe, wakiona tembea yako wanasema tunaona wingu la Bwana, tunaona uwepo wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Yesu amezuka. Lakini anazukaje? Lipe neno la Mungu nafasi. Samueli wa kwanza 3:19 hadi 21. Haya ni mambo yatakayofanya kiongozi yoyote afanikiwe, mtumishi yoyote wa Mungu na mtoto wa Mungu yoyote aliyeokoka, hata kama mambo ni magumu, lipe neno la Mungu nafasi. Lipe neno la Mungu. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Neno la nani? Neno la Mungu hakuliacha lianguke chini. Maana yake hakusahau wala kupuuzia. Mstari wa 20. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Kilichofanya watambue ni nini? Neno la Mungu ambalo Samueli alikuwa akikuwa nalo. Neno la Mungu litamfunua pasta. Unaweza ukawa mchungaji, lakini yule mchungaji ambaye Mungu alimkusudia bado hajafunuliwa. Neno la Mungu likijaa ndani ya huyu, anavyozidi kuendelea linamfunua yule mchungaji ambaye hata yeye mwenyewe atasema, mimi nilifikiri ni mchungaji, lakini sio mchungaji wa aina hii. Haya mambo yamekuwaje? Unaweza ukafikiri wewe ni wewe, kumbe bado neno halijakufunua. Neno likikufunua linamfunua mtu halisi ambaye Mungu alimkusudia.
Na likishamfunua huyo mtu, wale unaowaongoza watajua kwamba umeitwa. Linamfunua mtoto wa Mungu halisi, linamfunua Mkristo halisi. Angalia, Beersheba, Israeli wote wakajua, taifa zima wakajua Samueli amewekwa kuwa nabii. Hakujitangaza, lakini walijua. Watu watajua kwamba we ni mchungaji. Watu watajua kwamba we umeokoka. Watu watajua kwamba we ni mtumishi wa Mungu, sio kwa sababu ya kusema mimi ni mtumishi. No. Neno ambalo umelishikilia sana litakufunua. Walipojua, anasemaje mstari wa 21? Anasema naye Bwana akaonekana. Bwana haonekanagi kwa watu wanaozungumza tu sana. Yesu yuko hapa, sio mbwembwe. Ulisikia wapi wanasema Yesu yuko hapa? Sio swala la kusema tu Yesu yuko hapa ukafikiri ataonekana. Yesu yuko hapa. Yesu. Utatumia staili zote ambazo uliwahi kumuona mtu akisema Yesu yuko hapa na asionekane. Kwa nini Bwana akaonekana tena huko Shilo? Samueli katika kukua kwake kiroho na kimwili hakuliacha neno la Mungu lidondoke chini. Alijifunza na akakubali kufundishika. Hata wakati hajui kuisikia sauti ya Mungu, Eli anamuelekeza, anamwambia mwanangu, ukiitwa huwa wanaitika hivi. Samueli alikuwa mtiifu. Alishajua kabisa huyu mzee wangu amekorofishana na Mungu, lakini hakuwahi kumdharau Eli, kwa sababu Eli bado alikuwa ni mwalimu wa Samuel. Saa nyingine mtu anayekumenta, anayekufundisha, anaweza hata asiwe bora, lakini usije ukajaribu kumdharau, kwa sababu yeye ndiye amewekwa pale kukusaidia. Mandarabasha. Samueli hakuacha neno lidondoke chini. Israeli wote wakajua. Lakini Mungu akaonekana Shilo. Mungu akaonekana. Yaani kwani haiwezekani watu wa Mungu, watu wa kanda ya kusini, kanda sijui ya wapi, wakaanza kusema kanda ya kati Mungu anaonekana. Kila mchungaji anayetoka kanda ya kati akitokea hivi ni kama vile Mungu katokea. Mungu anaonekana kwenye maisha yao. Inawezekana, lakini lazima tujifunze kulipa neno la Mungu nafasi. Mungu akaonekana. Angalia huu mstari naomalizia, mstari wa 21. Mungu akaonekana, Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samuel. Mwalimu, mimi na kondoo wachache, watu hawaji kanisani. Bwana anajifunua? Ndio swali. Yaani jambo la kwanza la kujiuliza tu, kutathmini, usipate shida. Unajua labda sijui nakosea wapi, vita ya adui. Bwana anajifunua. Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Maana yake watu walikuwa wakimuona Samueli hawamuoni Samueli, wanamuona Bwana kupitia Samueli. Kama umeokoka kwenye familia yako, watu wanatakiwa wakikuona hawamuoni Mary, hawamuoni Jenny, hawamuoni Mama Suzana, hawamuoni Mama James, hawamuoni Mama nani, wanamuona Bwana kupitia Mama James. Wanasema kwa Bwana amejifunua kupitia mwanamke huyu kwenye hii familia. Lakini siri pekee, neno la Mungu kulipa nafasi. Wale viongozi mkasome zaidi. Mungu jambo la kwanza alilomwagiza Yoshua, alijua kazi ya kuwavusha Israeli na kuwamilikisha nchi sio rahisi. Kasome Joshua 1. Mungu amemwahidi pale, nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa, lakini sharti ni moja, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake muda gani?
Kiongozi anatakiwa kuwa equipped, anatakiwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu kuliko mtu yoyote. Kuliko mtu yoyote. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kustawi maana yake kufanikiwa sana. Mungu nifanikishe, Mungu nifanikishe kwenye huduma, Mungu nifanikishe kwenye familia. Yaangalia ya maneno, yatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. La mwisho, bidii na utakatifu. Bidii na utakatifu. Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii. Yaani eti kuwa na amani tu, unatakiwa utafute kwa bidii. Sasa mimi bidii kuwa na amani na watu wote, maana hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na utakatifu huo. Wewe unasema tu mimi sina amani na huyu, yani sina amani kabisa, ananikwaza. Ukiwa na uchungu moyoni, maana yake umekataa kumuona Bwana. Ukiwa na hasira na mtu hata kama alikufanyia vibaya, maana yake umejizuilia kumuona Bwana. Unataka kumuona Bwana, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Uwe mtu mwenye bidii. Na neno bidii limetumika kwenye maeneo mengi. Maana yake usifanye kwa ukawaida, fanya zaidi ya kawaida. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Tuko kwenye kipengele kinaitwa bidii na utakatifu, ndio tunakimalizia, na hicho ni kipengele cha 7. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Manake mna tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Mwambie jirani yako, una tamaa zako za kwanza za ujinga wako. Sasa kama bado ni mjinga, bado anaziishi. Hakuna silaha mbaya ambayo adui anaitumia kama ujinga. Anasema usijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Mstari unaofuata. Bali kama yeye aliyewaita, kila aliyeokoka nilikwambia jana ameitwa. Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yaani usiseme mimi ni mtakatifu kanisani. Kwenye ndoa uwe mtakatifu. Kazini kwako uwe mtakatifu. Kwenye shughuli zako uwe mtakatifu. Katika mwenendo wenu wote, kama aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari unaofuata. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Moja ya kitu pasta, mchungaji, nani, Mkristo aliyeokoka. Kwanza kanisa lenu linaitwaje? Unafahamu kanisa lenu linaitwaje? Kanisa lenu linaitwaje? Kanisa lenu, ngoja kwanza. Wewe simama, wewe mtumishi, umevaa sare. Wewe mwenyewe, kanisa lenu linaitwaje? Nini? Linaitwa Sinai. Ndio kanisa lenu linaitwa hivyo. Haya. Wewe kanisa lenu linaitwaje? Linaitwa Wengine watakuwa wameshika FAMT, afu kimwambia kirefu cha FAMT hajui. Pentecost Holiness Association, si ndio? Mission Tanzania. Pentecoste. Afu kabla ya mission inafuata kitu kinaitwa wholeness. Maana yake msingi wetu wa kwanza lazima uwe wholeness, utakatifu. Kwa hiyo kiongozi wa FAMT sifa yake nambari 1 kubwa lazima awe wholeness, utakatifu. Mwanakwaya wa FAMT, eneo la kwanza wholeness. Mkristo aliyeokoka anayesema mimi ni wa FAMT, msingi wake wa kwanza lazima akuzwe kwenye maisha ya utakatifu kama Mungu alivyo. Anapaswa kuwa hivyo. Mawazo mabaya hayapo, tabia mbaya hazipo, kiburi hamna, midomo michafu hamna. Ukiitwa muholiness alafu ukawa kiongozi alafu mdomo wako ni mchafu, wewe hujalijua hili kanisa, hujalijua. Bwana asifiwe. Bishop, naweza kupewa dakika 7 tu nimalizie? Dakika 7, askofu ameniambia. Jambo la mwisho kwa watu wote, hizi ni salamu za mwalimu ndio zinaenda kuishia. Jambo la mwisho, test all things. Sasa hilo aliko hapo, nimeshamaliza hayo mambo 7 ili ufanikiwe kwenye maisha yako ya uongozi wa kiroho. Jambo la mwisho ambalo sasa nakupa la kuondoka nalo, la kuaga hii semina, naweza nisisimame hapa tena, la kuaga. Siku moja Mungu atakuwa shahidi kwamba nilisimama hapa kukufundisha haya na kwamba alinipa ili nikuletee haya, na haya niyasemayo yatasimama ile siku yakikueleza uliyasikia haya. Wakati ambapo utakuwa unapewa taji kwa wewe uliyeshinda, haya yatakuwa sehemu ya kukwambia uliyazingatia haya. Lakini nisingependa siku hiyo mmoja aliye akimwambia Bwana ningelijua, kwa sababu siku hiyo mataifa yote yatakusanyika, na hiyo siku haiko mbali, iko karibu sana. Watu wenye mwili dunia nzima watakusanyika mbele ya hakimu wa haki, ambaye hata hukumu kwa kukutizama, kwa sababu faili lako tayari liko mbele zake. Kwa wengine amewaletea haya ili mwanze mwanzo mpya wa kutembea naye, kwa sababu anakuja, siku sio nyingi. Amekuita kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii, mzalie matunda mazuri. Amekuokoa, ishi maisha yake. Anakuja. He is coming soon. Anakuja hivi karibu. Anakuja. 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 Anakuja.
Ya mtu itapimwa. Anakuja. He is coming. Jesus Christ is coming soon. He is coming. He is coming. He is coming for the church. Kufumba na kufumbua hatutakuwepo. Kufumba na kufumbua. Acha maisha ya dhambi. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kuna maisha baada ya maisha haya. Usile fedha ya aibu. Usizulumu mtu. Ishini vizuri na familia zenu. Wapendeni ndugu hata wasiowapenda. Watendeni mema watu ambao hamtarajii hata mema kutoka kwao. Jesus is coming. Is coming. Correct your ways. Tengeneza njia zako. Is coming. He is coming. Kanda ya kati. Jesus is coming soon. Fanya kazi kama vile hautafanya tena. Mchungaji, lala kanisani. Lala kanisani. Ombea watu wako. Hizo roho za watu utatoa hesabu kama zikipotea mikononi mwako. Usiwaogope watu, waonye, wafundishe, wakemee, waelekeze, wapende watu, waombee watu. Jesus is coming soon. Now is coming. Anakuja na mwaliko wa malaika. Tarumbeta utaisikia. Hatutawatangulia waliokufa. Miili hii itabadilishwa. Waliolala katika Kristo, kule hakuna kuoa wala kuolewa. Usikubali mambo ya mahusiano na mapenzi yakakuondoa kwenye njia. Mwamini Yesu. Tembea na Yesu. Live the whole life. Ishi maisha ya utakatifu. Tumikie Mungu kwa moyo. Jitoe kwa kazi ya Mungu. Teseka kwa ajili ya Kristo. Temewa mate kwa ajili yake. Nyanyasika kwa ajili yake. Atayafuta machozi yako one day. Wakiimba ana haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Mataifa yote yatakusanyika. Ninawapenda katika Kristo Yesu. Ninawaombea kwa Mungu aliye hai. Awatunze ninyi na familia zenu. Ayakumbuke maisha yenu. Nyinyi mnaopitia majaribu ya magonjwa na mateso, Bwana wakumbuke.
Bwana,
Oh, Bwana.
Bwana,
Oh, haleluya Bwana.
wataimba
Bwana.
na wote Watakatifu wataimba Bwana, oh, wataimba Bwana, oh, hallelujah. Oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba Bwana, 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 Bwana. Oh, wataimba Bwana, wataimba Bwana, wataita Bwana, wataimba Bwana, watakatifu wataimba Bwana, wataimba Bwana, wataimba Bwana, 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 Bwana.
Kwa dakika moja natamani ujiombee mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, nisaidie. I don't want to miss heaven. Sitaki kuikosa mbingu. Acha nikose mengine yote, lakini sio mbingu. Mwambie Yesu, nisaidie moyo wangu. Na if you know, na kama unajua kwamba kwa maisha yangu mimi nilipofikia nimefarakana sana na Mungu, nahitaji kutengeneza, Mungu anisamee, Mungu aanze na mimi upya. Unasema nahitaji kuomba toba mbele za Mungu, nimeenda mbali sana, sasa ninarudi kwa Bwana. Unasikia guilty, unaweza sogea hapa mbele. Unasikia ndani, I want to repent. Nataka Mungu anisamee dhambi zangu. I want to start anew afresh again. Nataka nianze tena na Mungu. Nisaidie Bwana. Unamwambia Mungu nisamee. Unasikia hiko kitu moyoni, sogea hapa mbele. Na nitakuwa namkaribisha baba askofu wa kanda, sogea hapa mbele. Don't miss heaven. Usikose mbingu. Mwambie Mungu, please forgive me, forgive me. I'm your servant. Mimi ni mtumishi wako, nisamee. Nisamee Bwana. Nisamee Bwana. Please forgive me. Forgive my life. Nataka nianze tena. Nataka nitembee na wewe, nataka niishi na wewe. Unavyonyenyekea ndivyo unavyofungua mlango wa neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kwamba Mungu nisaidie, yatengeneze maisha yangu kwa upya. Anza ndani yako. Don't miss heaven. Usikose mbingu.
Inua mkono wako nifuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu. Ongeza sauti, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nami ndani yangu, nami ndani ya moyo wangu nasikia kutengeneza, nasikia kutengeneza katika yale niliyokukosa kwa kujua, kwa kujua au kwa kutokujua. Wakati mwingine nimeshindwa kuwajibika kwenye nafasi yangu. Wakati mwingine Nimeshindwa kutimiza wajibu wangu kwenye kazi yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakati mwingine nimekutenda dhambi kwa maneno yangu, wakati mwingine nimekutenda dhambi hata kwa fikra zangu, hata kwa fikra zangu. Wakati mwingine nimekutenda dhambi kwa matendo yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia ipo siku moja, ipo siku moja mataifa yote yatasimama mbele zako, watu wote watasimama mbele zako, wachungaji wote watasimama mbele zako na kutoa hesabu, na kutoa hesabu ya matendo yao, ya matendo yao, juu ya utumishi wao, juu ya utumishi wao. Nimegundua Bwana Yesu kuna mahali napungua. Nimegundua Bwana Yesu kuna mahali sijafika vile viwango, vile viwango ambavyo napaswa kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. Bwana Yesu, mbele zako ninaomba msamaha. Nitenge na hayo maneno, nitenge na hivyo viambaza, nitenge na hiyo dhambi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa kuwa nimesikia neno lako, natamani sasa utembee na mimi, utembee na mimi katika huduma, utembee na mimi katika utumishi, utembee na mimi kila mahali, ndani ya kanda, ndani ya jimbo, ndani ya sharika, ndani ya taifa, nikawe mfano bora, nikawe mfano bora katika kutembea na wewe, katika kutembea na wewe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina. Ukimshangilia Bwana kwa makofi na kukiri huo wokovu na kukiri hiyo toba, piga kelele kwa Bwana. Mwambie Bwana nashukuru kwa rehema zako. Mwambie Bwana nashukuru kwa utendaji wako. Mwambie Bwana nashukuru kuponya moyo wangu. Mwambie Bwana nashukuru kutengeneza maisha yangu. Shangilia Bwana kwa jina la Yesu. Msaidieni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msaidieni huyu mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Shika hii mikono yako, shika hii mikono yako. Achia kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Mungu aliyekuita. And you see, huo mvurugano na huo mzigo ambao umekuwa mzito sana hautakuwa mzito. In the name of Jesus. Kuanzia sasa, ukiwa umenyanyua mikono yako juu, jiandae mguso wa Roho Mtakatifu kwenye moyo wako. Jesus, mguso wa Roho Mtakatifu. Usimwangalie jirani yako, ninaiona nguvu ya Roho Mtakatifu. This anointing, huu upako unakuja juu ya mtu kwa ajili ya kumstrength, kumuimarisha na kumpa nguvu. Mandarabasha, hautaitwa hayo majina. I see names, ninaona majina yakibadilishwa. In the name of Jesus. Yes, ninaona majina yakibadilishwa. Msaidieni tu, msimsumbue, msaidieni akiwa chini, msaidieni akae vizuri. In the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Hauwezi kuzuiliwa tena. Anointing, upako wa kufanya kazi, upako wa kuyasaidia maisha yako, upako
Upako, upako, upako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. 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 Jiachilie mbele za Bwana. Fungua moyo wako sasa. Mandaraba sandarabako. Ninaona macho yakifunguka, macho ya kiroho, macho ya kiroho. Na hili jambo litakuwa la kipekee kwako. In the name of Jesus. Yes. New wisdom, new anointing, new anointing, new knowledge, new power. In Jesus' name, Jesus. Hands. In Jesus. Imekuwa. Pokea, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. In Jesus. In Jesus. Pokea hiyo neema. In Jesus. In Jesus. In Jesus. Upako. Upako. Mafuta. Mafuta. Yes. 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 Mafuta. Mafuta. In Jesus. In Jesus. Yes, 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 yes. Pokea hiyo neema mama. Pokea hiyo neema mtumishi wa Mungu. In Jesus. In Jesus. In Jesus. Pastors mnaguswa na bishop pale. In Jesus. If you are not a pastor, simama hapo. In Jesus. In Jesus. In Jesus. Neema, mafuta, mafuta. Huo mkanganyiko kwenye moyo wako unaondoka. Pokea hiyo neema. Pokea.